Mtazamaji, kabla ya dhahabu kufikishwa sokoni huwa inafanyiwa kazi nyingi, kazi ambayo huwasababishia vifo baadhi ya wachimba migodi, huku waliofanikiwa kupata pesa wakijiingiza kwenye biashara haramu. Mwanahabari wetu Collins Ngaira ameandaa makala maalum kuhusu madhara ya dhahabu kutoka Migori.
Ni katika barabara kuu ya kuelekea mji wa Migori, kaunti ya Migori. Barabara inayotuelekeza katika kituo kimoja tajika kwa ardhi yenye utajiri wa dhahabu, kituo cha Masara. Inakadiriwa kuwa Masara hutoa dhahabu yenye thamani ya kati ya milioni 3 na milioni 4 pesa taslim kwa siku. Wanawake na wasichana kijijini hawana budi ila kuzama katika kuvunjavunja mawe, kuosha na kusafisha matope wakitumia zebaki, kisha kuchoma masalio yake. Chembechembe za dhahabu safi hudhihirika. Kwa jinsi fedha zinavyosambaa katika soko hili, imechangia ujenzi wa vyumba 39 vya kibiashara, na la kutamausha, miongoni mwa majengo haya 27 ni vilabu vya pombe na vyumba vya kulala. Takwimu zaonyesha idadi ya vilabu katika mji wa Migori ni 20 tu, licha ya mji wa Migori kukisiwa kuwa na ukubwa mara 8 zaidi ya soko la Masara. Uwepo wa majengo haya umechochea mamia ya wasichana kutoka nchi jirani ya Tanzania kuvuka mpaka na kusaka makao Masara na kisha kuzama katika kazi ya kuhudumia watu katika vilabu hivi.
We are having 27 bars, and that is a statistic that is showing that a lot of prostitution is taking place in Masara.
Ni mwaka mmoja sasa tangu Dines Mambo mwenye umri wa miaka 22 kuhamia Masara toka nchi jirani ya Tanzania.
Kuna sehemu zingine watu wanafanyiwa vitu kama hivi hapa, wanabakwa, wanafanyiwa vitu yani ambavyo si sahihi.
Na hapa ndipo masaibu ya mtoto wa kike yanachipuka.
You find that many girls are actually dropping out of school because of the lifestyle in these places. So some of them get early pregnancies and their schooling can't continue.
Ni mwendo wa saa 1 usiku tunakutana na Emily Akinyi, mhudumu katika baa hii. Emily mwenye umri wa miaka 18 hangemwacha mwanawe nyumbani kwa kukosa malezi, ila tu kuandamana naye mpaka kazini.
Ni shida lakini cause hakuna mwenye anapenda eti afanye kwa bar, na hata hao wenye wanafanya kwa bar kuna jina yenye wako nayo, tumepewa jina.
Akiwa mwenye umri wa miaka 16 aliozwa kwa mchimba migodi ambaye alimpa talaka baada ya kugundua kuwa Emily alikuwa na mtoto. Masaibu ya wachimba migodi hapa ni mengi. Katika nyumba jirani, Caroline Adhiambo angali na makovu ya simanzi. Mmewe Jafeth Odhiambo aliaga dunia siku 2 tu kabla ya ujio wetu baada ya kufukiwa akiwa hai ndani ya mgodi wa dhahabu. Hatma ya dhahabu uliyoona kwenye mashimo ya matope kule Masara wakati mwingi huishia hapa mjini kwa minajili ya kutengeneza dhahabu zenye kufana. Collins Ngaira, Runinga Citizen, Nipashe.